Tumepanga kujenga hayo maflyover pale makutano ya Chang'ombe, Uhasibu, Kamata, Moroko, Mwenge, Magomeni, Tabata, Faya, makutano ya Ali Hassan Mwinyi, Umoja wa Mataifa na Ali Hassan Mwinyi na Kinondoni. Tunajenga pia daraja la Mzinga. Kwa hiyo watani zangu Wazaramo watachagua wanataka kwenda kufungia daraja gani ndoa watakapokuwa wanataka kufunga ndoa. Dar es Salaam oye! Hii ndiyo Dar es Salaam mpya tunayotaka kuijenga. Wakati tunapata madaraka mwaka 2015 tuliwaambia tutaibadilisha Dar es Salaam, tutajenga flyover. Hakuna mtu aliyeamini. Nikwambia jamani, mimi mtani wenu ninataka niwatengenezee Dar es Salaam ili hata tukija kutafuta Wazaramo uhitaji kutoa mahali, unamchukua tu kwenye daraja. Bado hamkuamini. Leo ninyi watani zangu na wana Dar es Salaam ni mashahidi kwamba Dar es Salaam tunaibadilisha, na nataka niwahakikishie katika wilaya mpya ambazo miundombinu yake ya barabara haijawa nzuri sana, ikiwa ni sehemu fulani fulani za Ubungo pamoja na Kigamboni, tumejipanga vizuri. Hata baadhi ya maeneo ya Ilala tumejipanga vizuri kutengeneza barabara za lami, mpaka mtu akija hapa akiambiwa atafute barabara ya changarawe aikose Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mahali muhimu kwa uchumi wa taifa hili. Tunachowaomba sana wana Dar es Salaam, mnichague kura nyingi sana, mniletee wabunge wote wa CCM, mniletee madiwani wote wa CCM. Nataka niibadilishe Dar es Salaam, na ninyi mnisaidie wana Dar es Salaam, muibadilishe Dar es Salaam kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Tumechelewa Dar es Salaam, msijaribu kuchagua wapinzani, wananichelewesha. Na ndiyo maana jiji hili la Dar es Salaam lilipokuwa chini ya upinzani nilipata shida sana kutekeleza hata miradi, na saa nyingine ni vigumu hata kufuatilia pesa zimetumikaje. Ninawaomba mniletee madiwani wa CCM wote, mniletee wabunge wa CCM, tuweze kuisukuma Dar es Salaam katika mpango mpya. Nataka watu watakapokuwa wanateremka Dar es Salaam wajue sio Afrika, wajue bado wako Ulaya. Jukumu hili ndugu zangu wana Dar es Salaam mnalo ninyi, mnalo ninyi la kuamua maendeleo au kuamua kutokuendelea. Ninawaomba sana, bado nina moto mkali na Dar es Salaam. Mwili wangu unawashawasha kwa ajili ya kuiletea Dar es Salaam maendeleo. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Hata katika huduma za afya tumepanga kufanya mabadiliko makubwa makubwa sana. Dar es Salaam yenye watu wanaotakiwa milioni 6 ni karibu mikoa mitatu au minne. Alafu mwaka 2030 tutakuwa watu milioni 10. Ndio maana mipango yake lazima ifanywe leo. Lazima tujenge hospitali nyingi zinazoweza kutoa huduma pale pale. Tunataka tuimarishe hizi hospitali zaidi.
Moi tuipelekee vifaa vingi zaidi. Jakaya Kikwete mioyo hiyo inapasuliwa asubuhi na mchana hata na usiku. Watu watoke Ulaya waje hapa badala ya kutoka hapa kwenda Ulaya, kwa sababu wataalamu wa kufanya hii kazi tunao. Na ndio maana nimefurahi sana vyuo vikuu vya Dar es Salaam na vya Dar es Salaam yote vimekusanyika hapa katika kunipa sapoti kubwa. Na hawa ndio wataalamu wa kesho, na hawa ndio marais wa kesho, na hawa ndio wabunge wa kesho. Dar es Salaam oye! Hii ndiyo Tanzania yao. Kwa hiyo katika masuala ya afya kwa ujumla tumejipanga, na haya yamefafanuliwa vizuri kwenye ilani ya uchaguzi. Hata bima ya afya kwa Watanzania wote imefafanuliwa vizuri katika ukurasa wa 136 wa kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Huwezi ukaanza kupanga bima ya afya ya Watanzania wote wakati huna hospitali, huna dispensary, huna vifaa, huna vidonge, huna sindano, huna huduma, huna madaktari. Unaanza na madaktari, unaanza na vituo vya afya, unaanza na dispensary, unaanza na hospitali kubwa, ndipo unakuja kwenye bima ya afya ya Watanzania wote, kwa sababu watakapotibiwa papo. Na ndiyo maana katika kipindi cha miaka 5 bajeti ya afya tumeiongeza kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270. Dar es Salaam oye!